Na kwa kweli ni wengi tu wanatufuatilia duniani, japokuwa pengine ukienda mtandao wangu wa YouTube channel hautakuta kwamba video imeonwa na watu milioni 1. Huwezi. Unakuta video yangu inaonwa na watu 1,000, 2,000, 3,000. Kwa sababu ni maneno ya Allah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini leo akiweka Rayvanny ama Diamond video, sijui kutembea kama kangaroo, sijui kama nini, within 4 hours anakuwa ako na viewers milioni 3. Hapo ndipo tumefikisha maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu yana viewers wachache. Na ndivyo Yesu aliposema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana inayoenda upotovuni, nao wanaoingia ni wengi, bali mlango umesonga na njia ni nyembamba iendayo uzimani, nao wanaoiona ni wachache. So usishangae kuingia katika mtandao wa Biblia Nuru ya Dunia ukakuta kwamba video imewekwa siku 3 4 zilizopita na iko na viewers 2,000, lakini ukarudi tena ukaingia pengine mtandao wa Wasafi ukakuta video imewekwa 2 hours ago na iko na viewers milioni 2. Shetani ako na sauti nzuri, na shetani ako na wengi sana anaowavutia. Na hili ni jambo ambalo tunatakana tujirekebishe. Diamond hata tupeleka popote isipokuwa motoni. Tusikilizeni sana maneno ya Mwenyezi Mungu katika zama hizi, kwa sababu maneno ambayo yatatuongoza na yatakayotusaidia kupata uzima wa milele ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Nyimbo hizo unasikia nyingi ni sauti za shetani, na ndio naona mpaka katika TV ukikosa control ya watoto wako, ndugu yangu, utashangaa. Utakaona katoto kako miaka 3, lakini kakiiba kwanza kanafanya hivi, kanajaribu kidogo kaoneshe kama nako kidogo kamlima kanapanda. Ndivyo ilivyo, kwa sababu ya sisi tumewaachilia media, na ndani ya media hawa mabinti watoto wetu wako hivi, nyimbo ni hivyo tu, ukifungua kidogo tu ni hivyo hivyo, kutigiza kutigiza kutigiza. Hatari. Leo kitambo tulikuwa tukisema kwamba tuweke watu control, watoto wetu control katika mitandao. Sasa sio mitandao, mpaka kwa media. TV usiache mtoto akiona nyumbani. Ukimuacha alikuwa kwa katuni, ukitoka tu akijua umeondoka, anafungua kule, wanakaa namna hii. Utakuta tu vitu tunatembea namna hii namna hii. Hatari. Lazima tuelezane ukweli. Wengi wanatufuatilia huko katika mitandao. Tuchungeni na tulinde watoto wetu katika zama hizi, na pia tuwahimize, tuwawekee kada kama hizi, tuwafungulie mahubiri kama haya katika mtandao, tuwasikilizishe, tuwazoeleshe, maana tusipowazoelesha watazoea vitu vingine.